Can I help you?
I'm looking for attachment.
What's your name?
Enoch Kipkosgei.
Just a minute, Enoch.
Good morning.
Good morning.
So let us pray. Our Holy Father, we come before you this wonderful morning. Forgive our sins, Father.
Good morning.
Good morning.
Okay, let's stand up and worship the Lord.
Oh, who had the final say?
Jehovah has the final say. Our Bible verse today comes from the book of Isaiah 43 verse 2.
And the Bible says, when you pass through the waters, I'll be with you. And when you pass through the rivers, they'll not sweep you over you.
Habari zenu? Nzuri. Kwanza namshukuru Mungu kwa kufikisha siku hii ya leo, na mnaendelea vizuri na kazi mnaifanya vizuri. Kwa hivyo tutaanza na Felix na Evelyn watakuwa production, Terry and Trevor watakuwa editing room, Leila and Frida watakuwa marketing. Bwana nimefika. Okay, Emmanuel na Joy watapanga studio na natumai ya kwamba hiyo kazi itafanywa na mfanye kazi vizuri, na tukiendelea hivyo tutasukuma magurudumu ya TAS. Asanteni sana.
Tunaingia live in 9, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Hello and welcome back to the Talk to Talk Show.
You can also visit our offices along Kenyatta Highway at Nema Plaza, second floor, Thika. Naam, karibu mpenzi mtazamaji, na leo hii nataka kukupeleka moja kwa moja ufahamu jinsi waripota wetu wanavyofanya mambo wakiwa katika shughuli zao za nje. Ungana nasi kutoka sasa hadi tamati, na haya ndiyo makala yao maalum.
Wananchi wengi wanataka maandamano kufuatiliwa mbali, kwani msaada wa fedha uliweza. Nini unafikiria wewe? Kufutiliwa mbali hali yetu.
Wanafunzi waliohitimu masomo yao ya udaktari akiona nimesahau. Ya udaktari wanatarajiwa Wanafunzi waliohitimu masomo ya udaktari wanatarajiwa kuanza kupokea barua za
It's about to go down.
Naibu Rais Rigathi Gachagua aunga mkono uchaguzi mpya wa mawaziri huku akisema kuwa kila eneo litafaidika na mabadiliko.
Hatua ya serikali ya kuirudisha mradi wa Kazi Mtaani
Wait a minute.
Sawa. Hatua ya serikali ya kuirudisha Hatua ya serikali ya kuirudisha. Bro, wala usikii Kiswahili mimi siwezani man. Wala.
Hiki hata baada ya Rais Ruto kusikiza matakwa ya Hata baada ya rais kusikiza matakwa ya kizazi cha Generation Z hivi basi, oh, Gen Z nitoe kizazi, kwani wananichekelea?
Mauaji ya Eileen Cherotich yameleta masikitisho mengi huku familia ikitaka haki itendeke kwa kuwa
Vikali huku wananchi wakisema kuwa kuna njama fiche kufuatia mpango huo.
It's about to go down.
Hatua ya serikali kutaka wananchi kubadilisha vitambulisho baada ya miaka 10 imepingwa huku wakisema kuwa kuna njama fiche kufuatia mpango huo. Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu ni Faith Wanjiru.
Poa. Baada ya kufutwa kazi kwa mawaziri nchini, Wakenya wengi wameonyesha ghadhabu zao kufuatia kutofutwa kwa Nianze.
Familia ya kijana aliyepigwa risasi kichwani Kitengela wakati wa maandamano yaiomba Huyo ndio umeninasema nataka umefanya niseme rais, nimetoka kusema rais hapa.
Hafla ya leo ni hatua muhimu katika kuimarisha serikali na kuhakikisha kuwa Cut.
Kupa mpe hakupae, kumpa kupa kwa sio kupa, wasikupa ila ni ku. Cut, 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 cut.
Naam, ndiyo matukio kutoka nyanja za spoti. Ndiyo matukio kutoka nyanja za spoti. Nikiripotia michezoni, langu jina ni Anton. Ndiyo matukio ya nyanja za cut.
Uganda bado wako kimya huku wanaharakati wakitaka haki ifanyike. Nikiripotia runinga ya TAS, jina langu ni Godfrey Kamau.
Hi Vini. Uko poa?
Hali nchini Tanzania bado ni tete huku wananchi wakisubiri.
Say, hold up.
Nianze tena. Hali nchini Tanzania bado ni tete huku wananchi wakisubiri tangazo rasmi la matokeo ya uchaguzi katika siku zijazo. Nikiripoti iko mbaya? Very slow. Ni vile sitaki kuharakisha nipitanishe hizo maneno.
UNICEF yaonya kuwa ghasia zikizidi yaweza sababisha watoto wengi kukosa makao. Nikiripotia makao wapi?
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Hadi mabadiliko haya yatimizwe, hadi mabadiliko haya yatekelezwe, maelfu ya wagonjwa wa saratani kulipa gharama za matibabu. Kata hiyo kitu.
Ikiwa ni siku chache baada ya serikali kuzindua mradi wa Nyota, ni matarajio kuwa utasaidia vijana na wananchi kwa jumla. Nikiripotia runinga ya TAS Thika mjini. Oh, nimeharibu.
Who are you? Huku shughuli za uokoaji zikiendelea, serikali na mashirika ya msaada wameahidi kutoa msaada kwa waathiriwa wa janga. Neke. Huku shughuli za uokoaji zikiendelea, serikali na mashirika ya msaada wameahidi kutoa msaada kwa waathiriwa wa janga hilo. Nikiripotia runinga ya TAS.
No! No!
Viongozi ni nini Naomi? Viongozi hao waliahidi kudumisha urithi wa Raila wa umoja na maendeleo. Nikiripotia runinga ya TAS Thika, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Lois Sekonyi.
Nice.
Kwa sasa Kenya iko kwenye mstari wa kwanza wa kupokea dawa si za kulevya.
Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna. Hiyo ni uongo hiyo.
Kulingana na uchunguzi, ripoti inasemekana kuwa inasemekana nini? Kulingana na uchunguzi.
As Kisumu residents wait for the lives to flow again, the struggle of clean water still goes on. Reporting for TAS TV, Thika, Kiambu County, my name is Emily Sebagenzi.
Oh my God! Wow!
Serikali inawataka walimu na wanafunzi kutafuta suluhu kwa njia ya mazungumzo badala ya mgomo. Nikiripotia runinga ya TAS Thika, Kiambu County. Mimi ni Vincent Kome.
Kesi hii inatarajiwa kuwa na uzito mkubwa sana na ushirikiano wa usalama katika sekta zote za elimu nchini kote. Nikiripotia runinga ya TAS Thika, Kiambu County, jina langu ni Mwende Musembi.
Wananchi wanashirikiana na maafisa wa KeNHA huku wakiboresha uchumi. Nikiripotia runinga ya TAS, kaunti ya Kiambu, Thika, jina langu ni Trevor Eric Kenya.
Ndio ujumbe wa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga akiwahutubia wanachama na wafuasi wa chama hicho kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Nikiripotia runinga ya TAS Thika, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Kelvin Mwenda.
The situation still remains uncertain and the resident still waits for better answers. Reporting for TAS TV, Thika, Kiambu County, my name is Emily Sebagenzi.
Vipi, karibuni sana, ni msimu wa Krismasi. Bila shaka niko katika mji wa Thika nikitaka kufahamu ama nikitaka kuuliza maswali kuhusiana na Krismasi. Je, watu wanafahamu Krismasi? Krismasi ni nini? Na haswa Krismasi humaanisha nini kwa maisha ya wananchi? Twende mtaani tusikie mambo yalikuwa namna gani. Unajua nini kuhusiana na Krismasi? What do you know about the Christmas?
It's about to go down.
Christmas ni kutembeleana.
Kwa Christmas ni hiyo ya, yani kusherehekea kuzaliwa kwa Kristo, kwa Yesu.
Yes.
Sasa hiyo ndio ya maana.
Nice.
Christmas is to celebrate the day that our Jesus born.
Yeah, boy.
Christmas ni ile siku ya kusherehekea kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Kristo. Yaani ni msimu wa kufurahia Kristo.
Nice.
What do you know about Christmas?
I know it's a big day, a holiday.
What do you know about the Christmas?
Christmas ni kusherekea.
A favor, please. Get out of here. Get out of here, man.
What do you know about Christmas?
Like mi Christmas ni kaa day watu wana meet, though venye si tulipata ni day Yesu alizaliwa, but as per the modern world ni day watu tuseme wanaenda wana meet, wana socialize, vitu kaa hiyo.
Who announced the birth of Jesus?
It's about to go down.
Hivyo ungeuliza na Kiswahili.
Oh, nani alitabiri kuzaliwa kwa Yesu Kristo?
It's about to go down.
Kai, Peter Paul.
Ali ni Mary, hapana star ama Mary Magdalene.
Who are you? And who announced the birth of Jesus Christ?
Joseph.
Who announced the birth of Jesus?
Alikuwa ni Isaka.
Prophesied the birth of Jesus?
The John the Baptist.
Who prophesied the birth of Jesus?
Such mchezo kwa
Eh?
Walikuwa wanaitwaje?
Wise men.
The wise men, yeah, the wise men.
Who prophesied the birth of Jesus?
Birth of Jesus. Si kuna wengi tu waliprophesy.
Who prophesied the birth of Jesus Christ?
Don't know. I don't know, but I know alikuja riding a horse. Siwezi kumbuka, but alikuja kuprophesy riding a horse.
Pia Jonathan, John the Baptist.
Okay.
John the Baptist alisema ana prepare way for Jesus.
The wise men brought some gift to Jesus Christ. Which gift were they and how many were they?
Wait a minute. Ai, sikumbuki man. Sikumbuki.
Kuna ule mji ambao Yesu Kristo alizaliwa. Ule mji ulikuwa unaitwaje ule?
It's about to go down.
Alizaliwa Jerusalem.
Yesu alizaliwa, mji ulikuwa unaitwaje?
Bethlehem.
Kuna ile mji ambao Yesu alizaliwa, ule mji ulikuwa unaitwaje?
Galili.
Yesu alizaliwa, mji ulikuwa unaitwaje?
Jerusalem.
That marks the end of our Brain Busters. Join me next time. My name is Anton Ombio Gechi. Bye bye.
Hello guys, my name is Emily Sebagenzi. Let the joy of Christmas inspire you to do good all year long.
Everyone, it's Hazel here. I've been your host in the Final Whistle.
And I've been your co-host Mwende Musembi. And remember that Christmas is the perfect moment to pause and reflect what is meant for your life.
It's a festive season and it's been fun and a pleasure having you around. It's time we gather with our loved ones and spread love. So from us, we wish you the best.
Hello everyone, this is Purity Mwikali, your one and only news anchor. We thank you for keeping in touch with us every Wednesday for our 3 p.m. news. Remember, Christmas is love made with visible gifts, smiles, and kindness.
Hi, I'm Arichi Alphonse Ochieng, and I would like to wish you peace, love, and harmony throughout the festive season.
Reporting for TAS TV, my name is Naomi Mutemi, and I take this chance to wish you a Merry Christmas. May your days be cozy, your nights be merry, and your Christmas be full of love, peace, and laughter.
Hello everybody, I'm Vincent Kome. Christmas is a reminder that kindness is contagious.
My name is Godfrey Kamau. This festive season, I want to tell you the spirit of Christmas is all about sharing and caring.
My name is Lacey Konyo, and I'm here to remind you that during this festive season, the smallest thing can bring the greatest joy. Wishing you a Merry Christmas.
Hello everyone, my name is Samu Wanjeru and I'm here to remind you that you are much vulnerable in this festive season and wish you that you may drive safely as you go home to see your loved ones. We wish you all the best.
My name is Anton Ombui Ogechi. Christmas is a season to show love and a unity to one another.
May your Christmas be filled with love, laughter, and endless joy. Merry Christmas. I'm Catherine Muko.
And in this festive season, we as the TAS family,
we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Hooray!
Are you a student official?